Inakuwaje mzee?
Mambo vipi?
Shwari, kwema.
Kama kawa.
Shetta amekuwa kimya takriban kama mwaka sasa hivi. Kuna kitu gani ambacho kipo kwa Shetta?
Well, kukaa kimya mimi nafikiri nishazoeleka kukaa kimya kila siku. Yani unajua Shetta anatoaga ngoma moja, kizidi mbili anatulia, na akija anakuaga na ujio mwingine wa tofauti zaidi. Kukaga kimya mara nyingi nasemaga sababu ni mimi sitoagi wimbo, mimi natoaga project. Project ni mradi ambao lazima uwe na investment ya time, investment ya content, capital yenyewe, umeelewa, uwekezaji unakuwaga mkubwa kidogo. Kwa hiyo nakuwaga naendaga tofauti na wasanii wengine kwa sababu mtu anaweza akaamka tu akaamua kesho natoa wimbo. Mimi sitoagi wimbo, mimi natoaga project. Kwa hiyo nafikiri muda wa kutoa project umefika sasa hivi. Ukimya utakuwa mwisho wake very soon, kwa sababu project ziko tayari kutoka na bado vitu viwili vidogo tu vitatu ambavyo naviweka sawa ili project iweze kuja. Yep.
Okay. Kama unavyosema huo unatoa mradi. Mradi huu wa muziki umechelewa kwa sababu ya mradi wa mavazi ambayo una promote sasa hivi.
Ndio maana nikasema kila kitu kinaenda kwa step. Unaweza usimsikie Shetta kwenye mziki, lakini ukamsikia, ukamuona Shetta au ukavaa brand ya Shetta, ukafanya kitu ambacho kinamuhusu Shetta, ambayo ile bado inanifanya niwe katika rotation mainstream na kuwaga niko nayo tu. Usipozungumzia kwenye wimbo utamzungumzia Shetta kwenye vazi lake. Umeelewa? Juzi nimeposti nakuja na suti, umeelewa? Na suti zimetengenezwa kadhaa, tumeziona kwamba ziko katika ubora ule ule, tunatengeneza zinakuja, umeelewa? Kwa hiyo ni project ambayo inaweza ikawa ngoma imetoka, mavideo yametoka, lakini katikati ukasikia bwana tunamvalisha sasa mtu suti au nani suti, suti zangu zinapatikana wapi? Kwa hiyo unajishughulisha na vitu vingi ukiacha tu kutoa wimbo na vitu vingine. Kuna kazi nyingi ambazo zingine ziko tayari, zingine bado, zingine zipo kama idea, zingine zote. Hiyo ni mitiririko ya kazi zangu ambazo nazifanya. Yeah.
Okay. Tukimzungumzia Shetta, Shetta ni msanii mkubwa sana sasa hivi na imekuwa kama kawaida kwa msanii akifanikiwa kuanzisha lebo ya kuwasaidia wasanii wengine wadogo pia. Kwa Shetta ikoje?
Mimi kila siku nawaambiaga watu kwamba kuwa na record label kwanza sio fashion. Unajua Tanzania watu wanachukulia hii ni fashion, yani kwamba Tadei, Fati, Babu, Ibra, nani wanaichi na mimi niwe na ichi. Diamond ana WCB Wasafi, sijui nani ana ichi na mimi niwe na ichi. Kwangu it's not about fashion, it's about business, umeelewa? Na business yoyote, mradi yoyote, narudi pale pale, lazima uinvest. Kwanza time yako, hakikisha unapoacha muda wako kufanya kazi, lazima ile kazi iwe inafanyika katika malengo makubwa. Malengo yako yanatimizwa na vitu vingi. Kwanza lazima uwe na capital, umeelewa? Huwezi kuchukua watoto, watu wana vipaji vyao, unaenda tu na warekodi studio, labda zinakaa au zinatoka, una ile major large promotion ya kuwafanya wao wakawa talk of the town, wakafanya biashara, wakajaza kwenye mashow, wakafanya, yani hujajipanga. Kwa hiyo it's not about fashion for me. Hii ni kitu ambacho naweza kuna mimi studio niko nayo tayari, umeelewa bwana?
Studio inaitwaje?
Studio niko nayo inaitwa Showbiz.
Okay. Ina muda gani sasa hivi?
Ukiona mavazi yangu yana SS yale, ile ni Shetta Showbiz. Studio iko tayari, hata ngoma yangu inayofuata imefanya kwenye studio yangu mwenyewe chini ya producer Jobanjo amepiga ile.
Producer nani? Okay.
Na project zingine nimefanya sehemu tofauti tofauti, lakini moja, mbili, tatu nimezifanya kwenye studio yangu. Ninachokifanya kwa kusupport sasa hivi, naweza nisikuchukue moja kwa moja as kwenye record label, lakini nikakuchukua nikasikia ngoma yako, nikaona hiki kipaji inabidi nikisaidie, unaingia studio una record, alafu tunaenda sawa na vitu kama hivyo. Lakini record label kama record label kwangu bado kidogo. Inaweza ikawa ni idea ambayo tuko nayo na management, lakini this time around kuifanya kama project ambayo iko tayari bado kidogo. Yeah.
Na official producer wa studio ya nani Showbiz, Shetta Showbiz ni nani?
Official mpaka sasa hivi ni Jobanjo. Lakini Jobanjo yuko na ile Njoo Studio. Kwa hiyo kwa sababu unajua Jobanjo ni mgeni Tanzania, ni Mkomoro, lakini nafikiri kila kitu kikawa sawa anaweza ndo akawa official producer wa wa Showbiz Record. Yeah.
Okay.
Showbiz Studio, yeah.
Okay.
No.
Safi bana, kitu kizuri.
Shukran.
Shetta, kuna kipindi ulikuwa unafananishwa sana na Kova, kama ulikuwa unapita pita kwenye mitandao zile picha.
Nishakula sana nani, yani nishapita, nishateleza sana na jina lake. Nishateleza sana.
Ulichukuliaje ile kuona vile?
Well, kwangu mimi mara nyingi ilikuwa nilivyoona ile nikawa kwanza kama kichekesho, lakini kuna sehemu unapita unaona kabisa da bwana wa mheshimiwa wewe mwache. Kwa hiyo mwisho wa siku unateleza. Unateleza humo humo kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kitu kirahisi. Yeah. Na nilichukulia poa, alafu nilichukulia kwamba fresh tu, yani it's not a big deal kwangu. Yeah.
Ulishawahi kuonana naye
Mara moja airport. Mara moja airport tulikuwa tukasalimiana na nini, tulikuwa wasanii wengi tukasalimiana basi pale.
na mkazungumza?
Tukapanda ndege na siku ya asubuhi ndege yetu tukapanda basi tukawa tumenani. Hatukuwahi kukaa na tukadiscuss hili swala kwa sababu ni swala la kimtandao zaidi. Yeah, halijawa serious.
Okay.
Labda ningefanya kitu kikubwa ambacho kina ukubwa wake yani sana, ndio hapo ningeanza kuona kama lazima unaitwa huku unaitwa huku na, lakini kwangu mimi sijaichukulia kama deal, yani nimeichukulia kama kichekesho kimepita afu kinaendeleza naendelea na maisha mengine. Yep.
Okay.